Mtazamaji, sasa tuelekee kule Mombasa ambapo kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anasema kwamba hawataafikia makubaliano yoyote na serikali ya Kenya Kwanza hadi ishughulikie gharama ya juu ya maisha. Akizungumza huko Mombasa, Odinga alithibitisha kujitolea kwa mrengo huo kuhusiana na maslahi ya Wakenya na kusema kuwa hawatalegea hadi serikali ichukue hatua za kupunguza gharama ya juu ya maisha humo nchini.
Raila Odinga ambaye alisafiri kwa ndege hadi mjini Mombasa siku ya Ijumaa alifanya msururu wa mkutano na viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio. Siku ya Jumatatu, Odinga alijiunga na gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir katika hospitali ya Port Reitz kwenye eneo bunge la Changamwe, akifungua lori zinazobeba dawa zenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa vituo vya afya vya mashinani.
Kitu ambao kwamba tunataka kufanya immediately, kuna mashini ya x-ray ambayo kwamba tutaweza kufanya sisi wenyewe kama county, and we are changing the infrastructure iwe ni ya kisasa, pamoja kuwe na ukuta. Kila sub-county katika Mombasa iwe na hospitali ambayo itafanya kazi masaa 24, tuweze kupunguza ile pressure pale katika Coast General.
Kiongozi huyo alitangaza kwamba hawatatia saini makubaliano yao ya pande mbili na serikali ya Kenya Kwanza, isipokuwa makubaliano hayo yatashughulikia suala la gharama ya juu ya maisha ambalo linakumba nchi.
Sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa. Gharama ya maisha mpaka irudi chini, sio? Alafu yale ingine vile vile ifanyike, kukagua mambo kama saba na kadhalika. Si sawa sawa namna hiyo? Si sawa sawa namna hiyo?
Odinga alipongeza magavana wanaoegemea mrengo wake kwa utendakazi wao mzuri kulingana na utafiti wa hivi punde wa Infotrack.
Hiyo tukio imenifurahisha kabisa. Lakini mimi ningependa kuambia wazidi kufanya hivyo hivyo. Maana yake tunataka kuona kama watu wetu wanapata huduma sawa sawa. Hata wale wengine wa pande ile nyingine wa UDA, mimi ningependa kama wao vile vile wangeimarisha hali ya huduma kule ambayo wao wako. Maana wale wote ni wa Kenya.
Wakati huo huo, Odinga alifichua kuwa chama chake cha ODM kitaendesha uchaguzi wake mnamo Februari mwaka ujao.
Kama ODM tutafanya uchaguzi mwezi wa Februari. Na mwezi huu tutaanza kusajili watu wapya wanachama wa ODM. Nataka nyinyi nyote muingie ndani ya ODM. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Kutoka mashinani, vijana, kina mama, yote hapa iwe ni eneo ya ODM.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.